Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na historia yetu pale pale tulipoishia, ndipo tunapoenda kuanzia. Tunaendelea na historia ile ya Lailatul Qadr ikiwa ni sehemu ya sita na ya mwisho kabisa. Mpenzi msikilizaji, kama utakuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu, mpenzi msikilizaji, hakika hautajutia bando letu. Ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, pindi vinavyotoka jikoni. Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na historia yetu na pale pale tulipoishia ndipo tunapoenda kumalizia. Mpenzi msikilizaji, baada ya kama tulivyoeleza kuanzia mwanzo, baada ya yule jamaa kupitia changamoto zote, kuchunga, kufanyaje, kupewa mwanamke anaambiwa hana masikio, hana mikono, hana mpua, hana nini, baada ya yote kupita mpaka na mtoto vituko walivyovifanya na nini, mpaka mwisho wa siku alipokuja kufa, alipopaishwa na lile jeneza, hakuzikwa. Basi sasa tunaendelea pale baada ya kuwa ameshakufa sasa, nini ambacho kilivyoendelea baada ya kuzikwa sasa ndipo ilipoanza kutokea sasa hiyo Lailatul Qadr, ambaye ni hilo jeneza la huyo bwana ambaye alikuwa ni ana uwezo mkubwa sana katika historia yake kama nilivyokuhadithia. Unapoona kwamba Waislamu wote huwa wakitoka wanaenda kusali siku zaidi karibia 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, wanaenda kukesha misikitini kwa ajili ya kuangalia ili waweze kuiona hiyo Lailatul Qadr. Basi hiyo yote mpenzi msikilizaji, ni kwa sababu ya kutaka kuiona hiyo Lailatul Qadr. Ni jeneza ambalo linawaka rangi zote unazozifahamu za duniani, na pia rangi zake zikiwa zinang'aa zinawaka kwa kung'aa sana, mpenzi msikilizaji. Na hiyo Lailatul Qadr kwa uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, endapo utaomba kitu chochote mpenzi msikilizaji, unakipata kwa wakati. Ukibahatika kuiona hiyo Lailatul Qadr, utakachokiomba unapata kwa wakati, mpenzi msikilizaji, chochote utakachokiomba. Ndio maana watu wanakesha, wanaumia kuangalia japo ataiona. Lakini mpenzi msikilizaji, nikufumbue macho juu ya jambo hilo, sio lazima ukakeshe msikitini ndio utaiona. Kama umejaliwa, una uwezo wa kuiona hata ukiwa nyumbani, mpenzi msikilizaji. Yaani unaweza ukawa nyumbani, kama Mungu amekujalia unataka kuiona, unaweza ukaiona ukiwa nyumbani. Watu huwa wanajitahidi sana kuiona, maanake ukiiona unaweza usiombe chochote na ukazimia, kutokana na ile miale ya mianga inavyong'aa na uzuri wake lilionao lile jeneza, unaweza ukazimia usiombe kitu chochote, mpenzi msikilizaji. Hivyo hiyo ndio historia ya Lailatul Qadr, jinsi ilivyokuwa na jinsi ilivyotokea mpaka hadi ikaitwa hiyo Lailatul Qadr. Wengi wetu huwa hawafahamu maana ya hiyo Lailatul Qadr, ndio maana nikajaribu kuwaeleza, kwa kuwa huwa tunafundishana na kuelezana mambo mengi katika chaneli yetu. Basi ungefanya jambo la kiungwana, mpenzi msikilizaji, kama hauja subscribe basi tunaomba usubscribe chaneli yetu na uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu. Tutaendelea kujuzana vitu vingi mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako hata siku moja, mpenzi msikilizaji. Kama unaamini kuwa tuko pamoja, mpenzi msikilizaji, endelea kufuatilia chaneli yetu na ili uwe wa kwanza kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo historia ya Lailatul Qadr, mpenzi msikilizaji. Tunaomba tuendelee kusikilizana mpenzi msikilizaji. Ipo siku tutakuelezea historia moja ambayo ni nzuri na ni kubwa, ambayo itakupa mafundisho makubwa sana. Kumbuka huwa tunaelezea vitu vingi na kila siku tunakuwa bora kwa ajili ya kukufahamisha na kukueleza ubora wetu jinsi ulivyo. Mpenzi msikilizaji, unapokuwa pamoja na sisi na unapo subscribe channel yetu, unakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu, na hakika hautajutia bando lako mpenzi msikilizaji. Hakika utaendelea kufurahi na kutusikiliza kila siku, tunajitahidi kuwa bora. Mpenzi msikilizaji, huo ndo mwisho wa historia yetu ya Lailatul Qadr. Hivyo tunakushukuru sana, asante kwa kusubscribe channel yetu na asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tunawashukuru sana. Uwepo wako ndo uwepo wetu na sisi, na kutusubscribe ndo unatupa na sisi mwanga wa kuendelea kukupa vitu vizuri zaidi. Mpenzi msikilizaji, asante, tunaomba na kushukuru, na pia tutaendelea kukujuza vitu tofauti tofauti. Endapo utaendelea kutufuatilia, tutaendelea kukupa vitu tofauti tofauti kila siku. Asante sana kwa kutusikiliza mpenzi msikilizaji, asante.